Bahatika kuwasikia vijana mjini nasema mboga saba. Kumbe mboga saba ni hii. Wameweka mnyafu, wameweka mchicha, majani ya kunde, majani ya maboga, msema watoto mjini msema msusa. Wameweka kisamvu, wameweka nani majani ya maharage na sukuma wiki. Kula ugali na mboga saba.
Na karoti.
Na karoti wameweka imekuwa mboga nani?
Na pilipili.
Na pilipili. Vijana, huyo jamaa bana, pilipili ni kuna kirutubisho ya ugali nyuma.
Pilipili na kazi gani?
Naweka nyuma ile ugali ile sawa. Sasa vijana wa mjini wameniambia, "Oh mzee Kadwe, huku kuna ugali na mboga saba." Nimesema hata mimi nimekula. Sasa kupata na ugali. Mimi sio mtu wa sport sport. Lakini ni tamu, unaona ni tamu. Napendelea. Hapo unaweza ukala ugali kilo 2 peke yako.
Yaani leo kuna mtu nimemchuna. Najua kumchuna. Yaani mpaka baadaye nikasema, hivi mimi ndo ningekuwa kidume alafu yeye ndo kijike. Yaani kwanza nikamfuata. Nimepanda pikipiki 1500, nikafika akalipa. Nikaagiza chips kavu za buku, nikagonga akalipa. Nikaona na koka moja na maji kubwa moja. Akanipa na 3000 ya nauli ya kurudi nyumbani. Nimemchuna leo. Kichuno mkuu inaitwa. Kulingana na hali halisi sasa hivi ilivyo, uchumi imeyumba, imeteremka chini. Ukipata mtu wa kumchuna mchune kama ambavyo mimi nimemchuna. 1500 usafiri, chipsi buku, koka buku, maji buku na 3000 juu. Nicheze mimi nijuage. Mimi sio mtu wa sport sport. Mtu mwingine tena akija hivyo hivyo ni mambo tu. Ni yani sasa hivi kitu iliyobaki. Nani ajaribu tena baadaye? Kwanza dada sikia, ngoja taratibu. Nisikilize na mimi. Nimekusikiliza kwa imani langu. Sasa naona unataka kunipanda kichwani. Simu sikiliza sasa. Alafu ananichanganya na lugha ya Kikristo. We dada, sikia nikwambie kitu moja. Mimi ndo nimepiga simu kwa hela langu, shida ni langu. Alafu wewe ndo unapokea. Wewe ndo mwenye simu. Hii simu ya sijaribu baadaye. Hivi dada naye anamtumaga. Kuna siku ambayo umenivuruga kama leo ndugu yangu na mmoja. Sasa naweza nikapigiza hata hii simu kwenye ukuta eti kwa asili. Jaribu tena baadaye. Mtu anashinda sasa hivi ujaribu baadaye. Kwa hiyo mimi shida langu ni stopish. Kana kwamba ni pause. Alafu dada nitamtafuta tu. Mimi nitakuloga, wewe nitakuendea tena nitanga. Kazi kwa mganga. Huwezi kunijibu jibu. Hey, baadaye. Shida langu najua. Ukumbavu. Mimi napenda kulamba mafi kuliko kitu yoyote. Na ukinikuta mahali nalamba mafi, sija ukanisemesha. Woi, woi, woi. Kitu nitakufanya rafiki, utakuja kujuta tu kusaliwa ya kuja katika nchi ya Tanzania. Usije ukanigusa ukiniona nalamba mafi. Mimi siwezi eti kulamba sijui kisu, sijui nilamba sijui nini, sijui jembe huko. Ukanilambisha majembe na visu mimi. Sinaweka tu kitongo kesi wangu kwenye kiuno mimi na sime langu. Nakuja kunilambisha. Eti Masai lamba nani kisu kidogo sijui Masai lamba jembe. Nasema sipendi habari ya kulamba jembe na kisu. Tutalamba wenyewe. Hakuna mjinga kama mimi duniani. Nalamba mafi. Mafi nalamba hoi. Kila nikicheza tu karata mimi kulamba mafi tu. Nalamba mafi mpaka mwisho.
Hivi wanaume, hii akili yenu inakuwaga na wale funza ya manjano. Kipindi ya joto mko busy kama unafanya kazi mochwari. Baridi ije. He. Anakutafuta kwa kila namna. Tapiga simu, atatuma message. Hi babe, I miss you. Wewe una miss mtu kipindi ya baridi? Mbona joto hujammiss? Una block mtu kipindi ya joto, una unblock kipindi ya baridi. Sasa onyo na tahadhari tumeshasema, wanawake tumechoka. Hatutaki kipindi ya kutafutana ya baridi. Kama ni mtafutano uendelee. Kwa hiyo mimi kipindi ya joto nitakaa na kusubiri wewe asema, kwa sababu sina hapa, sijui kuna kibao imewekwa, huyu ni mtu wa jamaa fulani. Wewe usije ukanipigia simu, kwanza nitakushtaki, nitakufunga. Takata Arabi ulisachiki. Tuheshimiane, kipindi ya joto ukiniblock na baridi usinitafute. Na kama ni kunitafuta tutafutane joto na baridi. So unakuja, hi babe, I miss you. I miss you, miss na bibi yako kule kijijini. So I. Mlevi sasa. Kalewa nchi, kasahau kama yuko na mke wake.
Sister, uko single. Nikuelewa. Mwambie waiter, muandikie namba yako. Mwachie. Wafu mshenzi anakaa nyumbani kama utumbo. Piga vitu, sikuachi. Mke wangu ni mjinga, juu kuvaa nimemwacha store. Shalinda nyumba. Tumia pesa ikuzoee, weka heshima kwa mademu. Una nyumba nikulipie nyumba. We nakupa gari. We ni murano. Mbafu mke wangu mjinga mshenzi. Kaa nyumbani hata vitu siaombi. Kaa kupanda toyo toyo toyo.
Kumbavu. Mimi napenda kulamba mafi kuliko kitu yoyote. Na ukinikuta mahali nalamba mafi, sija ukanisemesha. Woi woi woi. Kitu nitakufanya rafiki, utakuja kujuta tu kusaliwa ya kuja katika nchi ya Tanzania. Usije ukanigusa ukiniona nalamba mafi. Mimi siwezi eti kulamba sijui kisu, sijui nilambe, sijui nini, sijui jembe huko. Ukanilambisha majembe na visu mimi. Sinaweka tu kitu wangu kesi yangu kwenye kiuno mimi na sime langu. Nakuja kunilambisha. Eti Masai lamba nani kisu kidogo sijui Masai lamba jembe. Nasema sipendi habari ya kulamba jembe na kisu. Tutalamba wenyewe. Hakuna mjinga kama mimi duniani. Nalamba mafi. Mafi nalamba hoi. Kila nikicheza tu kanatamani kulamba mafi tu. Nalamba mafi mpaka mwisho.
Kwa hiyo soda umenunua shilingi ngapi?
400.
Umenunulia 400.
Eh.
Lakini nijifungulie mwenyewe.
Eh, jifungulie mwenyewe.
Sasa mbona hao wengine hujawaletea?
Hawa hapo nawaletea sasa hivi baada ya kushakunywa.
Ndio unawaletea.
Eh.
Asante bana, nimefurahi kweli, nilikuwa sijanywa soda.
Jamani,
Au sio? Ya, hamna shida na ubarikiwe.
Ubarikiwe sana. Hapo.
Au sio?
Unaitwa nani?
Naitwa Duda.
Uko vizuri. Wala washikaji walikuwa wanakuambiaje?
Au sio? Hao masela walikuwa wananiomba tenga.
Ha, saa hizi.
Eh.
wanaomba nini?
Buku wanamwomba buku saa hizi.
Wananiomba buku saa hizi hapo mateja wale wanataka waende wakapone kwa wana roho wana.
Bala wale watoto wazuri wape kuku wao.
Aise, ingekuwa hata ni kitu kingine, wangekwambia wanunulie msosi sawa.
Hapo sawa, lakini niwape buku wakavute unga.
Lakini sio kuwapa hela afu ya kwenda haifai.
Kweli inakuja. Kwa kama kina nani?
Haifai kabisa. Haifai.
Kina Tandera.
Haifai. Wanunulie kama hii.
Au sio? Hamna.
Katarina nini?
Nikaona meseji ya M-Pesa huku nimefungua haraka haraka, nakuta mtu amenitumia, naweza kutumia mtandao wote sasa hivi bila gharama kubwa.
Sasa ndio ulie, mimi nikafikiri tumepata msiba saa hizi.
Unaona kuwa hii kitu ni ndogo eh? Kwa hiyo kwa sasa hivi unaona ni sawa tu mimi hivi message ilivyoingia mimi na matatizo yangu kibao nimeona na solve sasa hivi wewe unaona ni sawa. Kwa hiyo unaona mimi ninapodia kwa sababu message ya M-Pesa imegeuka. Jamani, message za M-Pesa zimekuja kuwa tatizo. Message za M-Pesa zimepotea kama wanawake weusi jamani.
Supu sio nyama. Supu ni maji ya chumvi iliyoweka pilipili. Nyama ni mbwembwe tu. Karibuni supu. Kwa kweli supu ni tamu. Supu ya kongoro ya kuku ni tamu sana. Ulivyo mroho umesha meza mate fundo 10 ukajua nagonga supu. Kila siku supu, leo ni supu ya maji. Mwa mnakunywa maji saa ingine. Ukiona haipandi unaweka kijiko unajifanya ni supu unakunywa. Au unaweka kwenye chupa ya soda, unajifanya unagonga soda, kumbe ni maji. Maji ni safi, inasafisha mkojo. Uso inang'aa kama kaka yangu nani brother yule white.